Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sifa zote njema zinamstahiki yeye Allah muumba wa ulimwengu na vyote vilivyomo. Swala na salamu zimfikie kipenzi wetu Habibi Hashimu pamoja na ali zake walio wakarimu. Assalamu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati halat bifinaik alayka minni salamullahi ma baqit wa baqiya al-layl wan-nahar wala ja'alahu Allahu al-akhir al-ahdi minni liziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn wa ala ansarih jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, ni nafasi nyingine tena na siku nyingine tena tunapata nafasi hii ya kuweza kukutana nawe kwenye ukumbi huu, kwenye meza hii ambayo kwamba hukuletea wewe mafunzo tofauti tofauti yanayohusiana na jamii zetu pale nyumbani, mafunzo tofauti tofauti yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Leo hii kwenye meza hii utakuwa nami nahodha wako Hussein Hinzano, lakini tutakuwa tunaliangazia swala muhimu, tutakuwa tunaangazia 40 yake al-Imam al-Hussein alayhi afdalus salatu wassalam. Maadhimisho haya ya siku ya 40 ya Aba Abdillah, ambapo kwamba ni siku muhimu, ni siku adhimu ambapo kwamba wengi ulimwenguni huiadhimisha siku hii kwa njia tofauti tofauti. Wapo ambao kwamba husafiri na kuelekea hadi nchi ya Iraq ili kuweza kumzuru moja kwa moja karibu na kaburi lake na maswahaba wale wengine waliohusika kwenye matukio ya mauaji ya Karbala. Sheikh Abdul Majid Nasir yupo pamoja nasi leo hii kuja kutupa mwangaza zaidi kuhusiana na maadhimisho haya. Yupo pamoja nasi studioni hapa leo hii. Twende kwake ili tuweze kunufaika sote kwa pamoja. Sheikhna, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibuni sana Sheikh kwenye ukumbi huu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kwa mara nyingine kutukaribisha na kuwa pamoja katika mfululizo wa mazungumzo, na tukiendelea na ufafanuzi na bayanat kuhusiana na tukio au maadhimisho ya 40. Si mbaya tukaanza na kumwelekea imamu wetu tunayemkumbuka kwa salamu na tahia, ili ziweze kumfikia huko aliko. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik alayka minni salamullahi abadan ma baqit wa baqiya al-layl wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Bila shaka katika mazungumzo yetu tuliashiria katika ile nukta ya mwisho tulikuzungumzia riwaya kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam iliyokuwa ikielezea namna ardhi na mbingu zilivyolia na kuhuzunika kumlilia Aba Abdillahi al-Husayn baada ya shahada yake. Hii ni moja ya riwaya, kwani tunapoangalia katika mafunzo na katika riwaya mbalimbali tunakuta pia, hasa kwa riwaya za Ahlul Bait, tunakuta pia mafunzo mengine yanayohusiana na suala la kuomboleza kifo na shahada ya al-Imam al-Hussein. Na labda utakuta baada ya mauaji ya Imam Hussein Karbala ni kwamba maimamu waliofuatia utakuta kuna masisitizo makubwa sana yanayowaelekea Waislamu, yanayowaelekea wafuasi wa Ahlul Bait na wapenzi wa familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Katika suala la kuomboleza na kuhuisha tukio la kuuawa kwa Imam Husaini katika Karbala. Labda kwa haraka kuashiria, pamoja na riwaya kama ilivyosema kwamba mbingu ilimlilia kwa muda wa siku 40, ardhi pia ilifanya nini? Ilimlilia. Lakini tunapoingia katika riwaya na mafunzo tunakuta msiba wa Imam Husaini ni tofauti na misiba ya watu wengine, kama nilivyoashiria pia, kwa sababu ya nafasi yake katika umma, kwa wale wanaoamini kwamba ni imamu katika wale maimamu 12 maasumin, yeye akiwa ni imamu watatu baada ya baba yake Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib na baada ya ndugu yake mkubwa al-Imamu Hasan, yeye ni wa imamu watatu katika silsila ya maimamu wa Ahli al-Bait. Na bila shaka kulingana na mafunzo, shahada yake imepatikana katika mlolongo ule ule wa kazi ya uimamu aliokuwa akifanya nini, akifanya, kama ambavyo waumini tunafahamu na kama pia ambavyo tutaashiria. Kwa hiyo shahada yake utakuta kwamba ni tofauti. Hii ni riwaya mojawapo inayoeleza mbingu na ardhi zilivyosikitika, lakini katika riwaya zingine tunakuta kwamba viumbe wote walisikitika na kumsikitikia nani? Al-Imamu al-Hussein. Sasa lakini tukirudi nyuma katika mafunzo ya Kiislamu na katika historia na vitabu vya hadithi, tunakuta kwamba ili suala la huzuni, ndio leo riwaya kama hii inaelezea mbingu imefanya nini baada ya tukio kutokea, sawa, au ardhi imefanya nini baada ya nini tukio kutokea. Waumini walikuwa katika hali gani? Familia ya Mtume walikuwa katika hali gani baada ya tukio? Lakini tunaporudi katika mafunzo ya Mtume, tupekue vile vitabu vya historia na vitabu vya hadithi, tunakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya Imam Hussein kuzaliwa ndiye mtu wa kwanza kumlilia nani? Kumlilia Imam Hussein, baada ya kuletewa habari na Jibril ya kwamba umati wako utafanya nini? Utamuua mjukuu wako,
Kabla ya tukio la Karbala.
kabla ya tukio la Karbala. Yani zile bishara za tukio la Karbala bimaana zilianza pale, sawa, na kwamba ni kipi kitakachokuja kutokea na umma utafanya nini baada ya kuondoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika familia yake. Na hii ni hadithi ambazo kwa ujumla ni hadithi ambazo zipo kwa upande wa vitabu vya Shia, lakini pia vitabu vya Ahli Sunna, bimaana Waislamu wote hizi riwaya zipo katika vitabu vinaeleza tukio hilo kwamba na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimueleza binti yake ambaye ni mama wa Huseini, ambaye ni Bibi Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamueleza habari za nani? Za mwanaye, baada ya kupewa habari na nani? Na Jibril. Kwa sababu Jibril baada ya kuonyesha baada ya kuona Mtume akidhihirisha mapenzi yake kwa Huseini, akimbeba, akimbusu na nini, alimuuliza, je, wampenda huyu? Mtume akasema bila shaka. Basi Jibril akamwambia, kwa hakika umma wako watafanya nini? Watamuua mjukuu wako. Kisha akamwambia, na ukitaka nitakuonyesha udongo wa ardhi ambayo atafanya nini? Atauawa. Sawa. Basi Jibril, kama wanavyosema riwaya, Jibril ima alinyoosha au alikwenda akamletea udongo mkononi na akamwambia, akampa Mtume na kumwambia kwamba hii ndo ardhi ambayo mjukuu wako Hussein atafanya nini? Atauawa. Udongo ule Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kisha akauchukua na kumkabidhi nani? Mkewe Bibi Ummi Salama, na akamwambia uhifadhi huu udongo siku ambayo akamwambia Bibi Ummu Salama, siku ambayo utauona udongo huu umebadilika na kuwa ni damu mbichi, basi fahamu kwamba mjukuu wako Hussein amefanya nini? Ameuawa. Kwa hivyo Bibi Zahara alipopewa habari zile, lakini familia mzima kuanzia Mtume mwenyewe, kila mmoja alilia kumhuzunikia kitakachomfika nani?
Imam Hussein. Sasa acha mbingu kulia, lakini swala hili la kumlilia Imam Hussein bimaana tayari lilishafanyika kuanzia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukitaka kufuatilia tukio la Imam Hussein unaanza kulikuta kwamba tangia siku ile amezaliwa, mama yake akamlilia, babu yake ambaye ni Mtume pia akafanya nini? Akamulilia. Lakini ule udongo wa ile ardhi atakaouawa ambaye ni udongo wa Karbala akapewa Bibi Umu Salama auweke, ikiwa ni alama ya kuonyesha siku atakayouawa nani? Imam Hussein alayhi salam. Sasa
Alimhuzunikia Bwana Mtume, kiongozi
Mtume ndiye mtu wa kwanza kumlilia al-Imam al-Hussein alayhi salam.
mwanzilishi wa dini ya Kiislamu
Sasa ikija leo kwa mfano naambiwa kwamba mbingu imelia, ardhi imelia, kumhuzunikia bado si suala la nini la ajabu, kwa sababu ashraful makhluqin, mbora wa nini wa viumbe, khatamun nabiyin, hitimisho la nini la mitume, sayyidatu nisa'il alamin ambaye ni Bibi Fatima, wote wamemfani wamemlilia Bibi Zahara,
wa viumbe. Amemlilia Al-Imam Al-Hussein.
wamemlilia al-Imam al-Husaini alayhi salam.
Naam,
Sasa hizi ni baadhi. Sasa kwa sababu tunaangalia pia riwaya au matukio yaliyotokea baada ya kuuawa kwake, ndipo hapa tunakuja katika riwaya kama hizi, kwa sababu riwaya hii Imam Sadiq ni imamu wa sita katika maulama, katika maimamu wa Shia. Sawa, ina maana yeye alikuja baadaye, baada ya nini, ya tukio. Lakini tukio la baada ya kuuawa Imam Hussein, tumwangalie imamu wa nne ambaye ni Imamu Zainul Abidin.
ni mtoto wake Al-Imam.
Yeye ni mtoto wake Imam Hussein alayhi salam.
Naam,
Ni kwamba huzuni aliokuwa namna gani alihuzunika, lakini historia moja matukio yanatuambia katika historia ni kwamba Imamu Zainul Abidin katika muda wa miaka 40 kila anapoletewa chakula basi hulia, huanza kulia kwa yale akikumbuka yale alofanyiwa nani? Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa sababu Imam Hussein na familia kwanza kauawa katika baada ya kuwa kazuiliwa na vitu vingi, maji kakatiwa, sawa. Kwa hivyo Imamu Zainul Abidin moja ya huzuni zake ni kwamba kwa muda wa miaka 40 anamlilia nani? Baba yake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Swala tu la kawaida inaweza kuja kwamba Imam Zainul Abidin ni imam maasum, kama ni maarifa ya Kiislamu anafahamu sheria, anaijua utaratibu, anafahamu, lakini kwa muda wa miaka 40 anafanya nini? Analia. Sawa, ina maana kwamba kumlilia tu kwa njia hii nasema ni suala ambalo kisheria lipo na limefanya nini, limethibiti. Sasa hii ni moja ya riwaya.
tuna dakika 2 Sheikh.
Naam. Baada ya kuna riwaya nyingine kama tutapata muda tutaieleza, inayotoka kwa Imamu Ridha, pia yenye madhumuni kama haya, lakini madhumuni zaidi yanayozungumzia nukta hii inayofuatia, nayo ni kwamba ikiwa au baada ya kufahamu kwamba ninajuzu kufanya nini, kuomboleza na kusikitika kwa huyu alikufa kwa muda wa nini, wa siku 40, kwamba sasa ni mambo gani ambayo inabidi yafanye nini, tuyafanye katika kuadhimisha hii 40, au ni yapi ambayo inabidi yafanyike katika kuadhimisha 40 ya nani, ya al-Imam al-Husaini alayhi salam. Kwa kujibu kwa haraka, baadaye tutafafanua kwa haraka. Moja ya mambo ambayo inabidi kutekelezwa katika kuadhimisha, suala la kwanza ni suala kama tulivyosema, suala la maombolezo. Suala la nini? Kwa sababu na kama kahuzunika kama ilivyokuja katika riwaya. Suala la Imam Husaini 40 ni hitimisho, lakini mwanzo wake ni nini? Ni Muharram. Kwa hivyo ina maana kwamba Waislamu kwa maadamu inajuzu kufanya kumwombolezea muumini wa kawaida, lakini kumwombolezea Imam Husaini kwa tariki aula, kwa sababu ya hususia alizokuwa nazo, basi utakuta hapa ndo waumini wamehimizwa. Na kama ilivyokuwa wafuasi wa Ahlul Bait, ada yao ni kwamba zile vikao vyao vya maombolezo huanza Muharram mpaka 20 ya nini, Ya Safar ambayo ni 40 ya Imam Husaini kwa kufanya majalis ya kukumbuka nini? Kukumbuka mauaji ya kikatili yalofanyiwa Imam Husaini na familia yake. Sasa baada ya majalisi zile, hatua ya pili ni kwamba kuna uombolezaji kwa kufanya ziara ya 40, ambapo kuna mafunzo maalum yanayoelezea kwamba ili kuadhimisha tukio hili, ili kukumbuka na kuhuzunisha, basi kuna tukio la ziara. Sasa je, hii ziara mazingira yake ni yapi? Ni sunna, ni sio sunna? Ni ziara inajuzu kwa mbali au kwa karibu, namna gani? Inshallah hili tutakuja kulifafanua katika mazungumzo yetu yajayo.
Ahsantum, shukran Sheikh. Ndugu mtazamaji, Sheikh Abdul Majid Nasir akiangazia swala zima la kuadhimisha 40 ya al-Imam al-Hussein alayhi afdalus salatu wassalam. Hamna shaka kwamba kumwomboleza na kumhuzunikia al-Imam al-Hussein ni jambo ambalo kwamba lipo sahihi, bali zaidi linapendekezwa kwa muumini kuweza kulifanya, ukizingatia mazungumzo yake Sheikh akieleza kwamba ilianza tangia zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye kwamba ndiye babu yake al-Imam al-Hussein, aliwahi kumhuzunikia na kumlilia al-Imam kabla ya tukio lenyewe la Karbala. Hii ni awamu ya kwanza. Katika awamu ya pili, Sheikh Abdul Majid Nasir atakuwa nasi kutuelezea zaidi hasa yanayofaa kufanywa au kutekelezwa ndani ya tukio hili la maadhimisho ya 40 ni yapi. Tunakuomba usikae mbali, baada ya muda usiokuwa mrefu Sheikh atakuwa na mengi zaidi ya kutujuza. Na ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya pili ya kipindi hiki, tukiwa hapa tukiangazia swala zima linalohusiana na 40 yake Aba Abdullah al-Hussein. Tupo naye Sheikh Abdul Majid Nasir. Kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi hiki ili tunufaike sote kwa pamoja. Sheikh Abdul Majid, karibuni tena kwenye awamu ya pili ya kipindi hiki Sheikh.
Katika kufafanua zaidi suala na kama tulivyo nukta tulomaliza nayo ya kwamba ni yapi ambayo inabidi yafanywe katika kuadhimisha tukio hili la 40 ya Imam Hussein. Kama tulivyosema, moja ya mambo ambayo ni muhimu na waumini wamekuwa wakitekeleza ujumla ni kuadhimisha kwa kufanya majlis au majalisi mbalimbali kukumbuka tukio la kidhalimu la kuuawa kwa al-Imamu al-Hussein pamoja na ahlul baiti wake na masahaba wake. Lakini tukaashiria kwamba hitimisho huwa ni tukio la kuadhimisha 40 yake ambayo huangukia tarehe 20 mwezi wa Safar. Sasa ni yapi ambayo hufanywa na je, haya yanayofanywa yana mashruia yoyote katika dini? Katika kujibu swala hili tunasema kwamba au ni kwamba tunaporejea katika mafunzo ya Kiislamu, lakini pia katika mafunzo ya maimamu zetu, tunakuta kwamba wao wenyewe kama maimamu, kuanzia Imamu Sajjad ambaye ni mtoto wa Imamu Hussein alayhi salam, alianza kuadhimisha tukio hili. Sasa wakati mwingine yawezekana hakuadhimisha kama wengine walivyokuwa anaadhimisha, lakini bila shaka katika muda wa maisha yake ni kwamba moja ya maadhimisho aliyokuwa akiyafanya ni kwamba kama inavyofahamika ni kwamba Imamu Sajjad muda mwingi akiutumia kumlilia nani? Imam Hussein ambaye ni baba yake. Sasa hakumlilia tu kwa sababu ni hisia za mtoto na baba, la, kwa sababu akimlilia kwanza kwa madhulumia yalomfika familia ya Mtume ikiwa pamoja na yeye, lakini pia kwa nafasi ya imamu aliyokuwa nayo katika nini, katika umma. Lakini kama pia ufafanuzi unasema ni njia bora aloitumia Imamu Sajjadi ya kumlilia babake Imamu Husaini, kudhihirisha madhulumia aliofanyiwa nani? Imamu Husaini na familia ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Imamu Sajjadi aliadhimisha kwa kutumia njia hii kwamba akimlilia muda mwingi akitumia kufanya nini? Kulia, na watu wakijua wale waliokuwa karibu au habari zikienea namna Imamu Sajjadi alivyokuwa akimlilia nani? Akimlilia Imam Hussein.
Sasa na kuna baadhi ya harakati zingine ambazo zikionyesha hilo, lakini la muhimu, kile kilio kilikuwa kimebeba ujumbe kwa umma, kibeba ujumbe wa Karbala, ujumbe alouacha nani? Imam Husaini, kwamba kwanza katika huzuni inabidi afanye nini? Ahuzunikiwe, lakini kwa ile dhulma alofanya nini? Alofanyiwa. Sasa katika mazingira yake, kwa sababu utawala uliokuwa umesimama na kutekeleza ile tukio la mauaji ulikuwa bado upo, kwa hiyo nafasi haikuruhusu kuweza kufanya hatua zingine. Kwa hiyo imamu kulingana na mazingira akafanya ile hatua ambayo alikuwa amefanya nini, anaweza, na hiyo ni kupaza sauti ya madhulumia ya Imam Husaini ambaye ameuawa shahidi, lakini madhulumia ya Ahlul Bait kupitia kilio alichokuwa akifanya nini, akikifanya. Lakini baada ya hapo tukija katika mafunzo tunakuja kwa Imamu Sadiq kwa mfano, tunakuta mazingira ni tofauti. Imamu Sadiq, na ni riwaya nyingi zimekuja kutoka kwa Imam Sadiq, tunakuta kwamba ye akiwahimiza Waislamu na wafuasi wa Ahlul Bait kufanya nini? Kukaa vikao vya kukumbuka mauaji ya nani? Ya Imam Hussein. Lakini si hivyo tu, akiwapa baadhi ya wale watunga ya nini, waimba mashairi au wasoma mashairi katika misiba, akiwalipa ili waje kusoma ile kwa leo tunasema ni maktal na kisa cha mauaji ya nani? Ya Imam Hussein alayhi salam. Hiki kitendo kina tafsiri, kina maana gani? Kwa sababu anapomuita msoma maktal au msoma mashairi aje kusoma mashairi yanayohusiana na musiba wa Imam Husaini, bimaana anaigeuza ile kwamba ni mimbari ya kutangaza ujumbe wa nani? Wa Imam Husaini. Ni mimbari na jukwaa la kutangaza madhulumia ya nani? Ya Imam Husaini. Kutangaza wapi? Kwa sababu ujumbe, tunasema ujumbe wa Imam Husaini kwanza umelenga sehemu kadhaa. Kwanza umelenga mtu mmoja mmoja katika Waislamu, umelenga familia za Kiislamu, umelenga jamii ya nini? Ya Kiislamu. Lakini zaidi ya hapo, ina maana umelenga jamii ya wanadamu, na hii ndo harakati iliyokuwa ni nini? Ni kubwa zaidi. Kwa hivyo Imamu Sadiq kumlipa mtu pesa ili asome na kukumbuka msiba na mauaji aliyofanyiwa Mtume na familia ya Mtume, si hivi hivi tu kwamba yeye aliye, la, bali ni kwa sababu ya ujumbe uliopo.
Kufikisha ujumbe.
Naam, ni kudhihirisha yale madhulumia. Sawa. Sasa na hapa ndipo ambapo kuna nini ujumbe mkubwa. Kwa hiyo Imamu Sadiq hatua hizi alizifanya, lakini riwaya zinatuambia kwamba yeye mwenyewe kama Imamu Sadiq nyumbani kwake inapoingia Muharram, kama riwaya zinavyoeleza kwamba Imamu Sadiq alikuwa haonekani kama akiwa ni mwenye kucheka na kufurahia. Inapoingia Muharram mambo yanabadilika. Inapoingia Muharram inajulikana kwamba sasa imeingia msimu wa huzuni kwa Imam Husaini na familia ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo zinaanza harakati za nini? Za majalis. Sasa kwa tafsiri nyingine tukasema majalisi ambazo ndizo zilizobeba ujumbe wa nini? Wa Imam Hussein, kama Imam Sadiq alivyofanya. Majalis hizi kwanza zikumbuke tukio, lakini majalisi hizi zihuishe tukio, kwamba kinachotakiwa ni kwamba tukio la kuuawa Imam Hussein sio tukio kama la mtu wa kawaida tu amefariki, imekwisha, ameuawa limeisha, la, bali ni tukio ambalo lilikuwa na ujumbe. Sawa, kama baadhi ya wasomi wetu wanavyosema au baadhi ya maulamaa walipofikia kulingana na riwaya mbalimbali, harakati ya Imam Hussein kama imamu sio kama mtu binafsi, sio kama sahaba wengine wanasema maadamu ni sahaba tu, la, harakati ya Imam Hussein kama imamu, harakati ya Imam Hussein imamu ambaye ni mwendelezo wa ujumbe wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo harakati ambayo ina mwanzo na ina mwisho wake. Sawa. Kwa hiyo hata hawa maimamu wengine kuja wakapezana tuseme kupokezana kijiti katika kuadhimisha hili tukio mpaka kufikia kwa nani? Kwa al-Imam al-Asri wa zaman, al-Imam al-Mahdi Ajalallahu faraja, hata katika maneno yake tunaona anasema la andubannaka sabahan wa masaa wala abkiyanna alayka au laka badala dumu'i dama. Hii ni maneno ya Imamu Zaman. Sasa tunaona kwamba hili tukio limeendea hivyo kwamba maimamu waliokuja baadaye wakalipa nguvu na kasi katika kuliadhimisha na kulipa nguvu na kulihuisha. Kwa maana nyingine kwamba shahada ya Imamu Hussein inabidi ihuike, ihuike katika umma wa Kiislamu, ihuike katika umma wa wanadamu. Dhikra ya Imamu Husaini iwe ni dhikra ya kiulimwengu, sio dhikra ya Waislamu tu, kwa sababu ya ujumbe uliokuwa katika nini, katika kumbukumbu ile. Kwa hiyo ndio maana maimamu wakalipa nini umuhimu mkubwa. Kwa hiyo utakuta maimamu ukianza Imamu Sajjad kwenda mpaka kwa al-Imam Zamani, wote kila mmoja utakuta kuna hatua alizokuwa akizifanya. Kwa hiyo ukiangalia zaidi ndio unakuta kwamba ni mambo gani waliokuwa wakiyafanya maimamu hapa katikati katika kuadhimisha na kuliendea tukio la nani, la Imam Hussein, na kuadhimisha 40 ya Imam Hussein. Ndio tunakuta kwamba mafunzo yanatuambia au riwaya yanakwambia kwamba imamu inapoingia Muharram kwa ahli albayt, katika familia albayt inapoingia Muharram inajua sasa umeingia wakati wa huzuni. Tuna ujumbe, tuna kadhia katika masiku haya, ujumbe ambao inabidi wafikie Waislamu, ujumbe ambao inabidi uwafikie walimwengu, kwa sababu Husaini, kwa maana hiyo Husaini hakufa tu kwa ajili ya Waislamu, bali Husaini amekufa kwa ajili ya walimwengu wote, kwa sababu ya ujumbe aliofanya nini, alokuwa nao. Sasa huu ujumbe inabidi uwafikie nini, walimwengu. Utawafikia vipi walimwengu? Kupitia uhuishaji huu. Moja ya uhuishaji, japokuwa suala hili lina pande mbili, ni suala la ziara. Suala la ziara lina pande mbili. Kwanza lina upande mmoja wa kuadhimisha na kuifanya ziara ile kwamba ni mimbari ya kufikisha ujumbe, lakini pia ina upande wa nini, wa kiroho na wa kiibada. Ziara kama ziara tunapokuta, tuangalie katika riwaya mbalimbali, tunaambiwa ni mustahabu, yani suala la sunna, kama nilivyoashiria pia kwamba ni sunna ikiwa ni muumini amefariki wa kawaida, kwamba siku ya 40 ndio hitimisho ya nini, kwamba watu wakamsomea Al-Fatiha na watu huenda makaburini na kumsomea Fatiha. Lakini kwa Imamu Husaini, maadamu kadhia ni kubwa zaidi ya hivyo, kwa hiyo hapa katikati kuna suala la nini, la ziara. Kwa hiyo hapa ndo ikaanzisha au ikawepo mashruu ya nini, ya ziara ya 40 ya Imamul Husaini alayhi salam. Ziara kama ziara huko nyuma tumeeleza ni mustahabu kwa Mtume na mafunzo ya Mtume yanaonyesha hivyo, sawa, na kwa viongozi wengine wa nini, wa dini, hasa Mtume na maimamu 12. Zipo riwaya zinazoeleza kwamba ni sunna kwenda kufanya nini, kuwazuru. Kwa hiyo ndio utakuta waumini huenda. Lakini suala la 40 kama 40, na kila tunavyokwenda mbele linapata nini, umashuhuri pia kutokana na mabadiliko yaliyopo. Kwanza katika kutekeleza wake linaingia katika zile mustahabati za ziara, kwamba ni sunna katika 40 ya Imam Husaini alayhi salam kumzuru Imam Husaini, imamu kama imamu. Sasa unamzuru kwa karibu kuna tofauti, lakini ukimzuru ukiwa mbali pia kuna tofauti yake. Sasa hivi leo tunapoliangalia tukio hili limekuwa ni nini, ni kubwa sana. Nyuma kulikuwa na mazingira yaliyokuwa hayaruhusu watu kwenda kufanya nini, kuzuru katika Iraki, japokuwa ndani ya Iraki wenyewe walikuwa wakifanya nini, wakizuru, lakini na wao wakipambana na mazingira tofauti, kwa sababu kulikuwa na pale na dikteta, utawala wa dikteta ulikuwa hauruhusu masuala kama ya dini kufanya nini, kuishwa. Lakini si masuala kama ya dini, kwa sababu walikuwa wakitaka kuzuia ule ujumbe wa Imamu Husaini, kwa sababu walikuwa wameona mbali, wanajua ule ujumbe usifanye nini, usiwaamshe, kwa sababu thaura ya Imam Husaini na kisimamo cha Imam Husaini kilichopelekea shahada yake ilikuwa ni kisimamo cha kuwaamsha watu akili zao, kuwapatia maarifa mazuri na vitu kama hivyo. Katika mustawa Wa mtu binafsi, lakini hata katika mustawa wa utawala, kwa sababu alipambana na Yazidi, alisimama dhidi ya nani? Ya mtawala wa zama ambaye ni nani? Ni Yazidi. Kwa hiyo tunapokuja katika kuadhimisha hivi leo, tunakuta kwamba la tukio lake, tukio la 40 ya Imam Hussein, pamoja kwamba katika upande wa kiibada ni sunna na ni mustahabu umzuru Imam Hussein ima kwa karibu au kwa mbali, na waumini wanatumia fursa hizo, wale wasokuwa na uwezo wanamzuru kwa nani? Kwa mbali, lakini katika siku ya 40. Lakini wale ambao wako karibu, leo tunaona kuna matembezi ya mamilioni ya watu kutoka ulimwengu mzima kwenda kuelekea Karbala kwa ajili ya kumzuru nani? Al-Imamu Hussein. Sasa tunapoangalia harakati hii, kwanza tunaiangalia kwamba ni harakati inayokwenda kutekeleza moja ya ibada za sunna ndani ya Uislamu, ndani ya dini. Ziara ya imamu ni mustahabu, haina shaka. Sasa pili, hususia zilizokuwa katika ziara ya nani? Ya Imamu Hussein. Ina maana hivi leo huyu zaira anapokwenda kuzuru amebeba na anwani kadhaa katika ile ziara, na baadaye tutakuja kuashiria. Kwanza amebeba anwani ya ziara ya kwenda kumzuru nani? Imam Hussein alayhi salam. Anatoka nchi yake, anatoka mji wake, kijiji chake aliko, anakwenda kumzuru nani? Hussein. Lakini swala la pili ni kwamba maadamu hii harakati ya kwenda kumzuru Imam Huseini, na kwa sababu ya hususia alizokuwa nazo Imam Huseini, hii ziara na hili tukio limebeba anwani ya nini? Ya pili, kwamba hawa wanaokwenda kuzuru, ina maana kwa kwenda kwao wanahuisha tukio la shahada ya nani? Ya Imam Hussein. Lakini kwa kwenda kwao wanakwenda hali ya kuwa wamebeba ujumbe wa nani? Wa Imam Huseini alokusudia kuufikisha kwa nani? Kwa walimwengu. Naam. Kwa hivyo maadamu muda umetuishia, inshallah ufafanuzi zaidi kama tutapata nafasi, inshallah tutaweza kueleza pia athari ambazo zinapatikana au la ukubwa wa tukio hili na upana wake na nafasi yake ndani ya umma, hasa katika ulimwengu wa leo, ni kwamba unapatikana kutokana na mazingira haya na baadhi ya hususia ambazo al-Imam Huseini alikuwa nazo.
Asante Sheikh, na tunashukuru hata hivyo kwa juhudi zako ulizozifanya. Insha Allah Mwenyezi Mungu akujalie zaidi ili tuweze kunufaika kutoka kwako zaidi. Ndugu mtazamaji, kama alivyosema Shekhe, yapo mengi bado ya kuelezea kuhusiana na maadhimisho haya ya 40, ukubwa wa tukio hili, nafasi iliyo nayo tukio au 40 ya Al-Imam Hussein kwenye jamii nzima ya Waislamu ulimwenguni. Insha Allah kwenye kipindi kijacho Shekhe atakuwa na mengi zaidi ya kueleza kuhusiana na hayo. Hata hivyo, ni matarajio yetu kwamba umenufaika kutokana na maelezo yake Samah Sheikh Abdul Majid Nasir kwenye kipindi hiki. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tena nafasi ijayo tuweze kukutana tena kwenye ukumbi huu. Hadi kufikia hapo, kutoka kwangu Hussein Hinzano na kwa niaba ya Samah Sheikh Abdul Majid na wote ambao kwamba tumeshirikiana nao katika kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia popote pale ulipo, tunakuaga assalamu alaikum wa fi amanillah.